Leo tupo Goba jijini Dar es Salaam. Kutana na Happy Mushi, msichana mrembo aliyeamua kuweka kando urembo wake katika utafutaji wa mkate wa kila siku. Ilikuwaje akaingia huku? Lakini ni msichana anayetegemewa na watoto nyumbani. Utafutaji wake anaofanya mpaka saa 3 usiku. Anawezaje kuepuka changamoto?
Kwa dada, nimekuona sehemu fulani, naomba namba yako, nitakuwa nakukodi. Natoa namba, najua abiria si ndio huyo sasa. Ni bora angenikodi.
Ama watu wanahitaji kufahamu jina lako ni nani, wafahamu historia yako na pengine umefikaje katika kazi hii ya uendeshaji wa bajaji, kwa sababu hata kama ni wapo wengine wanafanya hivi wanawake, lakini kwa muonekano wako na kazi unayoifanya inaonekana kama pengine mtu anaweza kusema akikuona kama kabla hajakuona kwenye bajaji anaweza kusema huyu anafanya kazi nyingine tofauti.
Mimi jina langu naitwa Happy Mushi. Mimi ni mzaliwa wa pili kati ya watoto wanne kwenye familia ya babangu na mamangu. Kabla ya kuanza kazi ya bajaji nilikuwa nimeshafanya kazi nyingi, lakini nilishafanya kazi za ukeshia kwa muda mrefu, lakini huko ambako nilifanya wakafanyaga mchujo. Kwa walivyofanya mchujo na mimi nikiwa mmoja wapo watu waliochujwa. Kwa baada ya hapo, sio baada ya kutoka tu pale nikaingia moja kwa moja kwenye bajaji, hapana. Ila nilianza kutafuta vitu vingi vingi tu vya kufanya ambavyo vitaniingizia kipato. Lakini sikufanikiwa, yani sikufikia vile ambavyo nilikuwa natamani iwe. Kwa katika ile harakati za kujitafuta, kujua nini naweza nikafanya, na pia ajira kwanza ilikuwa ngumu. Sio kwamba nilikuwa napata kazi, nilikuwa sipati kazi, ajira ilikuwa ni ngumu kupata. Kama unavyojua Tanzania. Tanzania kupata kazi ni ngumu.
Ajira ni ngumu hapa tukishia hapo. Ajira ni ngumu ni hivi kwamba una elimu fulani labda kusema ulikuwa unatafuta kazi fulani ambayo umeisomea ama ilikuwa
Yani iko hivi, kupata kazi hata waliosoma, kupata kazi ni huwaga ni mtihani. Na kazi imekuwa ngumu kupata. Kwa hiyo nikaona kuliko ile kukaa nyumbani, kuko kukaa kuanza kutegemea labda vya cha mtu au kutegemea hela ya mwanaume au kutegemea hela ya mzazi. Nikaona bora nitafute kitu gani naweza nikafanya nikaingiza kipato changu. Kwa hiyo baada ya hapo ndio nikapata wazo la bajaji. Kwa hiyo nilipopata wazo la bajaji nikatafuta, nikaenda kwenye kijiwe cha Goba. Nikatafuta wakaka, kuna mkaka nikamuomba nisaidie kunifundisha bajaji. Mwanzo walikubali lakini hawakuwa tayari, yani walikuwa wananiogopa. Kwa hiyo baada ya hapo nikaamua kuwalipa. Nikamwambia nitakuwa nawalipa kweli, yani bila huruma nikawa nawalipa hela wananifundisha. Lakini baada ya hapo nilivyojua, kama siku mbili tatu nikaamua kujiunga kijiweni. Nilivyojiunga kijiweni, hasa hapo nikawa silipi tena. Kwa sababu kila mtu yani kila mtu anatumia bajaji ya kila mtu. Leo nitatumia bajaji hii, kesho bajaji hii. Kwa mimi nimejifunza kwenye bajaji karibia zote za kijiwe cha Goba. Mbovu, mpya, saizi ya kati, hivyo yani. Yeah.
labda pengine watu wanaofanya biashara hii ya bodaboda, bajaji wanaonekana ni watu ambao pengine wamekosa, pengine hawajasoma au pengine hawana elimu ya kufanya kazi zingine. Labda kwa upande wako tufahamu, wewe una utaalamu wote ama una elimu yoyote ambayo umeisomea au elimu yako ni ngazi gani?
Yeah, hata kabla ya mimi kuingia kwenye bajaji nilikuwa najua kwamba watu ambao wanafanya kazi ya bajaji, yani watu ambao labda hawana elimu. Mimi elimu yangu nimesoma mpaka kidato cha 4. Baada ya kumaliza tu shule nikapata kazi. Yani nilipata tu bahati. Kwa hiyo nilipopata ile kazi, nilipata kazi ya kuna kampuni fulani, nilipata kazi ya kumsaidia mhasibu, nilikuwa namsaidia.
Ilikuwa kazi gani?
Sijasomea lakini nilikuwa nafanya kazi hiyo. Kwa hiyo na jinsi nilivyokuwa nazidi kupata hela, nazidi kupata hela. Hata ile kazi nilivyotoka pale nikaingia kwenye supermarket nikawa nafanya mambo ya ukeshia, nikanogewa na hela sasa nikasahau hata kusema nijiendeleze. Lakini sio kama uwezo ulikuwa upo wa kujiendeleza, hapana.
Lakini watu wengi wanaamini madereva bajaji, madereva bodaboda hawajasoma. Nilikuwa nina akili kama yao. Lakini huku kwenye bajaji kuna watu wana elimu, kuna watu wana degree, yani kuna watu wamesoma, wapo kabisa. Na kwanza unajua, yani unajua mtu pia hata kuzungumza, mtu unajua huyu, ukikaa ukimuuliza, "Wai, kwa nini uliingia huko?" Anakwambia, "Mimi sijataka tu kuajiriwa." Unajua, oh, kumbe.
Lakini umefikiriaje, yani katika kazi zote ambazo umeshawahi kufanya, kuna nyingine ambazo umeziacha hujazifanya, ukakimbilia kwenye bajaji, kitu gani ambacho kimekushawishi?
Mimi niliona kwenye bajaji ni fursa. Niliona kwenye bajaji nikitumia hii fursa vizuri nitapiga hatua. Sijafikia level ninayotaka, lakini ninajua nikikaza buti, nisipokuwa mvivu, nisipochoka, nikaendelea kupambana, kuna level fulani nitafika, kwa sababu kumbuka mimi ndio ninayemtafutia bosi hela, sio bosi ananipa mimi pesa. Kama bajaji ni ya bosi, kwa mimi ndio namlipa. Kwa pale napata akili ya kutafuta. Na pia bajaji ina ukitulia vizuri, ina maslahi sio mbaya. Japo sio kiivo, lakini tofauti na mtu ambaye anakaa ofisini mpaka jioni anasubiri mwisho wa mwezi mshahara. Huwezi kumlinganisha na dereva bajaji.
Unasema bajaji ni ya bosi, na tunaelewa wanawake bwana kwenye kazi zingine huwa wanadharaulika. Sasa wewe mara ya kwanza kabisa wakati unaenda kwa bosi unataka bajaji kwenda kuifanyia biashara, ilikuwaje? Alikuchukuliaje?
Namshukuru Mungu, mimi tangu nianze kazi ya bajaji sijai kudharaulika, kwa sababu pia mimi mwenyewe kazi yangu naipenda, kazi yangu ninaiheshimu. Ukiipenda kazi yako ukaiheshimu, hamna mtu atakudharau. Kwa hiyo mimi hata nilivyoenda kwa bosi, ukiachana na bosi huyu, kabla nilikuwa na bosi mwingine, yule ndio alionyesha kama yani aliona kama mwanamke, yani sijui alinichukulia kama mwanamke ni kitu tu. Lakini huyu wa sasa hivi nilivyomwambia tu hivyo, yani hakuwaza chochote. Una leseni ninayo, nikampa. Baada ya kumpa, basi akaniambia tu bajaji hiyo hapo, akaniamini. Kwa jinsi ambavyo yeye aliniamini moja kwa moja, na mimi nikajitahidi kuweka ule uaminifu wangu kwake. Najitahidi hesabu yake ikifika nampa. Yani kiukweli hajawahi kunisumbua na mimi sijawahi kumsumbua. Yeah.
Changamoto ni zipi pale unapofanya kazi, mazingira, naonekana kama nadhani msichana ni peke yako. Mazingira na changamoto labda ambazo unakutana nazo ukiwa pale na kukubalika kwako na watu wale ambao wanakuzunguka wanaume.
Mwanzo, mazingira mwanzo yalikuwa magumu, lakini kwa sababu nilikuwa najua ninachokitafuta, nilisema mwenyewe moyoni kwamba nitapambana na nitakubaliana na mazingira yoyote. Kukaa na wanaume, ile kupiga nao story, nilikuwa nawaza nitaweza kweli? Lakini nimejikuta naanza kuweza na wazoea hivyo hivyo. Alafu pia mimi ninawachukulia kama jinsi wao walivyo. Kwa na wao wamejikuta wananichukulia mimi jinsi nilivyo na wananiheshimu. Kwa hiyo na wao na wamekuwa msaada mkubwa kwangu. Mimi wale nawachukulia kwamba ni wafanyakazi wenzangu. Kwa hiyo nawaheshimu, siwavunjii heshima. Kwa hiyo na wao wananichukulia hivyo hivyo ambavyo mimi nawachukulia. Unajua iko hivi. Binadamu yoyote ukimchukulia jinsi alivyo mtaenda sawa. Lakini ukionyesha kumdharau, yani hapo lazima shida itokee. Ndio wafanyakazi wenzangu, ndio walinzi wanaonilinda. Yani mimi isema mimi tu hivyo, lakini mtu akizingua yani mimi hata sihangaiki, mtu anizingue tu kidogo. Si mmoja. Si mmoja ugomvi nimemaliza.
Mmoja wapi?
Sina piga walinzi wangu. Mimi sina walinzi.
Wacha wewe. Walinzi mbona tuwaone hapa?
Ndio hao madereva wenzangu, nipate tatizo mimi. Yaani mimi nipate tatizo, najua yani msaada mkubwa ninao. Lakini mtu mwingine nipata tatizo wewe utahangaika mpaka mtu aje kukusaidia. Utasubiri sana. Lakini mimi bajaji nizimikie nifanyie chochote hapo barabarani. Dakika 10 nyingi nishasaidiwa, nishaondoka. Kwa namshukuru Mungu na ninawapenda, yani nawapenda sana wafanyakazi wenzangu.
Okay, labda pengine wewe una umri gani?
Mimi mdogo. Mimi mdogo.
Sasa wadogo wapo wengi. Uteleza una umri gani?
Mimi ni mdogo tu, yani mimi mdogo tu, miaka 30 sijafikisha. Kwa mimi mdogo. Mimi bado mdogo.
Wewe mjanja wewe, yani hutaki kutaja miaka yako, lakini kwa wewe miaka 30 hujafikisha, ila miaka 20 na kitu.
Mimi mdogo ya 20 20 huku na ngapi ngapi hapa, 30 sijafika bado.
Okay, sawa. Lakini inaweza ikawa una pengine umeolewa ama una boyfriend.
Yeah, na mahusiano. Yeah.
Sio ndoa.
Hapana.
Unaishi naye?
Hapana, siishi na mwanaume. Mimi siishi na mwanaume, naishi na watoto wangu. Yeah.
Sasa mazingira ya kazi, ratiba zako na mwenzako hajawahi pengine kuona, kwa sababu najua bajaji ni watu ambao wapo busy sana, au bodaboda ni watu ambao wapo busy sana. Sijui kwa ratiba zako wewe zipoje, labda kwa siku unaweza ukatenga hiki nitafanya hiki, hiki nitafanya kazi za nyumbani, hiki nitafanya kazi hiki.
Kila mtu na unavyojipangilia. Mimi ratiba zangu nimezipangilia tu ziko vizuri, na ninapata pia muda kukaa na watoto wangu, kufanya baadhi ya majukumu yangu kama mama, na ninapata muda kufanya majukumu yangu ya kazi. Kwa hiyo kwa sababu mimi nafanya kazi kwa ajili pia ya maisha ya watoto wangu. Kwa hiyo sifanyi 100% kama mama, kwa sababu lazima nifanye kazi. Kwa hiyo nina mdada nyumbani ananisaidia. Kwa muda ambao mimi napata mchana, lazima nipate muda hata masaa 2, nirudi nyumbani nikae hata nile chakula cha mchana, nitakuwa na mwanangu pale dakika 2-3 hivyo. Usiku mwisho kufanya kazi mimi saa 3. Sizidishi. Yaani mimi saa 3 niko nyumbani, kwamba saa 2:30 hivi, hadi nikisharudi nyumbani saa 3 niko nyumbani. Kwa hiyo saa 3 nakaa na watoto, hivyo yani maisha yanaenda. Kwa sifanyi 100% nyumbani, lakini nina asilimia zangu ambazo najaribu kuplay part yangu. Maana nikisema nafanya 100% kama mama, nitakuwa nadanganya kwa sababu pia lazima nifanye kazi. Yeah.
Changamoto unazokutana nazo katika kazi zako in general ama jumla?
Changamoto sijakutana na changamoto ya kunikatisha tamaa, ya kunifanya kuona hey, kazi hapana. Changamoto zote mimi nachukulia kama fursa. Kusumbuliwa, watu wanasumbua. Wewe dada, nimekuona sehemu fulani, naomba namba yako, nitakuwa nakukodi. Natoa namba, najua abiria si ndio huyo sasa. Ni bora angenikodi. Oh, acha kabisa. Kwani uliamua kufanya kazi? Nataka nikusaidie. Una mwanaume. Yani hivyo. Mimi nataka nikuoe, unaonekana unafaa kuwa mke. Hapo sasa. Kumbuka ili nisimpoteze, kumbuka kwanza mimi namchukulia kama abiria. Sawa. Kwa ili nisimpoteze, inabidi nijitahidi na mimi.
Fanya kama unakuja kuja hivi.
Siji. Lakini nimpe yale majibu ambayo sitomkwaza, lakini mwisho wa siku, hadi mwisho wa siku atakubaliana na hali kwamba huyu kweli ni yupo kazini. Kwa sitapoteza abiria, atakuwa abiria wangu, lakini kuwa na kusema kuwa na mahusiano naye kwa sababu ili yani awe abiria wangu anikodi, huo ujinga siwezi kufanya. Lakini pia siwezi kumjibu vibaya. Yeah.
Ni umeishia hapa kwenye bajaji ama vipi? Kwa sababu nafahamu kila mtu ana ndoto zake. Na wewe vile vile unaweza ukawa unafanya shughuli ya bajaji, na pamoja na kwamba umefanya shughuli nyingi, unafanya shughuli ya bajaji, lakini una ndoto zako labda pengine ya kufanya kitu fulani ama kusomea kitu fulani ama uwe mtu fulani. Labda ni ipi?
Dada Bajaji hajataka kuishia hapa. Dada Bajaji ana ndoto zake tu kubwa. Natamani kufanya vitu vikubwa zaidi kwa kadri Mungu atakavyonifungulia milango. Kwa hiyo sijawaza kuishia hapa, hapana. Nataka kuvuka, nataka kupiga hatua kubwa zaidi. Na ninaomba Mungu sana anisimamie kwenye hilo, nipige hatua kubwa zaidi.
Labda kwa mwanzo tuambie wewe ni mtoto wangapi kwenye familia, na lakini ukatuelezea na historia yako kidogo ambayo japokuwa sio sana, lakini utuambie wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa wa kike. Kwetu tuko wa 4, wa kike watatu, wa kiume mmoja ambaye ni wa mwisho. Mimi nimekulia Dar es Salaam, nimezaliwa Dar es Salaam. Lakini wazazi wangu wote ni Wachaga. Baba yangu ni Mchaga, mama yangu ni Mchaga. Mimi nimekulia katika mazingira ya dini, mimi naimba kwaya kanisani, mimi naimba praise team. Mimi ni mtu mmoja ambaye napenda sana mambo ya dini kuliko mambo mengine yoyote. Yaani napenda sana vitu vya dini dini. Mimi mshamba fulani hivi, yani bado mshamba mshamba. Ehe.
Wewe
Mimi mshamba, yani hivyo mambo yangu ya kishamba shamba, mimi marafiki zangu wanajuaga. Kwa hata marafiki zangu nilimwambia najifunza bajaji, walifurahi fulani, wakaona huyu anaweza akachangamka. Lakini kuna mmoja juzi ananiambia bado uko kwenye bajaji lakini mbona bado uchangamki, mshamba mshamba. Hivyo yani. Yani huyo ndio dada bajaji.
hilo jina la dada bajaji ulipata wapi?
Oh, kipindi najifunza bajaji na rafiki yangu anaitwa Lucas. Lucas ndiye aliyenipa, Mike Mzungu anajiita. Mike Mzungu ndiye alinipa hilo jina la dada bajaji. Kuna siku tu niandika status dada bajaji. Yaani ile siku, yani yeye akasema dada bajaji, mbona brand nzuri sana, hebu tulifanye kuwa brand hiyo itakuwa brand kubwa. Nikamwambia kweli. Kweli. Yaani mimi nikiambiwa kitu ambacho naona kama kina mtu amekiongelea kwa uzuri, huwa nafanyia kazi. Basi hapo ndo nimeanza kujifunza bajaji, sina hata mwezi. Kwa nikaanza kulitumia ile dada bajaji, nikiandika kitu, nikiposti kitu, dada bajaji, namalizia hashtag dada bajaji. Nikiandika kitu kwenye page zangu, sijui Insta, kwenye Facebook hivyo. Mpaka mwisho wa siku nikajikuta mbona kama nalipenda, kama linaendana na mimi. Basi ndio hivyo.
Ikawa tu hiyo dada bajaji. Na inaonekana ni maarufu sana kwa.
Sidhani, sijajua lakini.
Yaani unakuwa maarufu hapo mwenyewe hujijui.
Si nimekwambia mimi mshamba.
Tunahitaji kufahamu ratiba zako kuanzia unaamka mpaka unarudi kazini, yani unaamka unawezaje kupanga zile ratiba zingine kama ulizosema kanisani, watoto na kuna shughuli zingine za kifamilia, kama mama, usafi na nini.
Iko hivi, mimi saa 12 asubuhi nipo kazini. Niko barabarani. 12 asubuhi niko barabarani. Pia ninatenda napeleka wanafunzi shule. Na mwanafunzi mmoja nampelekaga shule. Kwa hiyo 12 asubuhi niko barabarani mpaka inategemeana sasa, lakini mara nyingi kwenye saa 6, saa 5, saa 6 6 hivi narudi nyumbani. Saa 6 nikirudi nyumbani napumzika. Naweza nikapumzika saa 6 mpaka saa 8. Saa 8, saa nyingine hadi saa 9. Lakini nikipigiwa simu na abiria natoka. Nikirudi barabarani hiyo saa 8, hiyo mchana saa 8, 8 saa 9 naingia barabarani mpaka saa 2:30 usiku. Hizo ndio ratiba zangu. Nafanya kazi Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili mimi sifanyagi kazi. Kwa mfano labda kama kanisani labda mazoezi ya praise huwaga ni Jumamosi labda. Nimekuwa mvivu mvivu kwenda, lakini ratiba yangu nilikuwa nayo Jumamosi. Mimi Jumamosi huwa siamki mapema sana. Mimi Jumamosi naamka saa 1. Saa 1 kama nikifanya kazi nikapata hesabu ya bosi, nikapata hela ya mafuta na hela yangu kidogo nalizika. Saa 11 mazoezini. Kanisani hapo. Kwanza nikaenda kanisani mazoezini, nikarudi jioni. Basi kwa ratiba zangu mimi zimekaa tu vizuri, na ikitokea labda shughuli yoyote ya kifamilia, ndugu jamaa na marafiki, nahudhuria. Yaani nahudhuria. Siku kuna kwa yani iko hivi, moja utwe kucancel siku moja kwa ajili ya jambo fulani sio kitu kibaya. Kesho utakava ile uliyopoteza, kwa sababu kesho na kesho kutwa na hela kwako linakuja. Kwa sababu kwenye bajaji nimeona kama vile nimepapenda zaidi. Ila kuna kazi nilishai kufanyaga hivyo sasa ukishia kuna kampuni moja jamani, mnasimama masaa 8 ya mkai. Nikikumbuka ile nasema hapana, bajaji inanitosha. Afu unajua pia kampuni za watu. Sawa, kuna wengine unajua unajikuta unateseka sana. Hapana, mimi sijawaza kurudi kwenye kampuni yoyote ambako nimetoka. Sijawaza.
Ila nawaza kwenda mbele.
Mimi nawaza tu kuwa na bajaji yangu, nipige hatua mbele huko, hivi tukimbizane huko, huko mbele kwa mbele tukutane. Yeah.
Umeelezea changamoto kama vile wanaume kukutaka kimapenzi na nini, ambao pia ni wateja wako, lakini tunahitaji kufahamu tangu uanze hii kazi ya bajaji, kuna tukio lolote ambalo limeshawahi kukutokea ukasema, ukaanza ukajuta pengine kwa nini nafanya hii kazi ama najuta kufanya hii kazi ya bajaji?
Sidhani kama kuna tukio ambalo lilishai kutokea likanifanya najuta kufanya kazi. Hiyo hapana, sijai kujuta kufanya hiyo kazi. Labda tu, si unajua kuna siku zingine kuna hela, siku zingine hela inakuwa ngumu. Japo ni mara hivyo yani, kwa hizo ni changamoto tu. Yani sijakutana na kitu ambacho kimenifanya najuta kufanya hii kazi. Hamna. Sometime ila mwanzo kuna abiria wengine, si unajua abiria wengine wanadharau. Ila hao mimi nimekutana nao ni wachache, yani wanahesabika, yani hata ukiniambia ni yupi sasa, yani ni wachache sana. Wengi wananisupport, wengi wananisifia, wengi wanapenda ninachokifanya. Kwa hiyo sijakutana na ambacho na naomba Mungu nisikutane nacho. Na hata nikikutana nacho nitatafuta namna gani ya kushindana nacho nikishinde ili mimi niendelee na shughuli zangu, nipige hatua.
Wakati tupo pale kijiweni bwana, tumeshuka pale, kuna jamaa mmoja akawa anasema nimemfundisha bajaji huyu akagonga mwembe. Si vitu kama hizo.
Hiyo si yani huyo ndio yani huyo kaka ndio siku ya kwanza ndio alianza kunifundisha bajaji. Nikawa namlipa, namwambia ni anirudishie hela yangu.
Yuko wapi? Maana tumemwona tu mara moja hapo ka.
Yupo.
Bwana vipi bwana? Ndio huyu hapa. Ah bwana, ndio yeye bwana, nimekumbuka na kibagashe chake. Naona ulikuwa ukimsimanga pale dada wa watu kwamba wakati unamfundisha alikuwa agonga miembe na nini eh? Labda tuambie namna ambavyo ulikuwa ukishirikiana naye mwanzoni wakati ukianza kumfundisha ilikuwaje?
Nakumbuka siku ya kwanza wakati anakuja tulikuwa tumekaa tukijiweni, tulikuwa tuna alikuja kijana mmoja anaitwa Elia, akaniambia kuna dada yuko pale atakuja, alikuwa anataka kujifundisha bajaji. Kwanza sikuchukulia serious kiasi hiko, nikaja nikamwona dada mwenyewe, nikamwona tu sasa dua kawaida. Sasa nikaona mbona kama iko serious hii issue. Basi nikawa nimeongea naye kwanza, nilimtajia gharama kubwa ili mradi ashindwe tu ili niache kufanya mipango hiyo. Nakumbuka nilimwambia 20,000. Alikubali.
ndani ya masaa mawili. Basi alikubali, tukatoka pale, nilimpeleka uwanja mmoja, tuliingilia nadhani kwa wazi pale kuna sehemu moja kama unaenda Wakutili kuna uwanja pembeni. Basi tukafika pale, akapanda ndani ya bajaji. Nikamwelekeza jinsi ya kuwasha, akawasha. Amedrive mara ya kwanza, mimi niko mbele yake. Tumeenda tumezunguka ya kwanza, tumezunguka raundi ya pili, nikaona mbona kama ana idea, yani kama yuko serious na hiki anachotaka kukifanya. Nikashuka mimi ndani ya bajaji. Nikamwambia nenda zunguka raundi ya pili. Akaenda akazunguka raundi ya pili, akaja akarudi mpaka pale nilipo mimi. Basi na mimi nikapata moyo sauli wa kumfundisha, nikaona basi atakuwa serious. Basi nikaendelea na mimi kumfundisha hivyo hivyo. Kesho yake tukaonana tena, nikampangia siku, nikamwambia basi sawa, masaa mawili yakawa yameisha na 20,000 ikawa leo imekwisha hapo. Kwa hiyo hata kesho akija ilikuwa anatoa kiasi kingine tena cha fedha, lakini yeye hakuwa anafahamu hilo. Kwa hiyo akawa ameondoka, amerudi. Kesho yake tumeonana tena, alikuja pale kijiweni, nimwachia namba zangu naye akaniachia namba zake. Kesho yake asubuhi tukakutana mida kama ya saa 4 saa 5 hivi. Tukamchukua, tukaenda tena eneo letu la tukio pale. Akapanda.
Mwambia nilipe na mdai langu.
Akapanda kwa ile hela ambayo nilimtajia mara ya kwanza, kwa mimi mwenyewe baadaye kweli nilijutia, kwa sababu sikugundua kama angekuwa serious kiasi hiki. Mpaka sasa hivi mwenyewe siamini yani kwa ambacho anakifanya kwa sasa hivi. Sasa hivi yani amekuwa dereva mmoja mzuri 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 sana yani sikutarajia kama yani mikono yangu ingeweza kutoa dereva kama huyo. Sikutarajia hilo kweli. Kwa hiyo siku ya pili pia tulivyokutana akaendesha, hiyo siku ndo alitaka kuparamia mwembe sasa. Katika swala la kuchange gia kutoka namba moja kwenda namba, kwa sababu ile siku aliendesha ilikuwa ni kuingiza namba moja tu, unaingizia gia namba moja chini, una drive unazunguka, unaingiza gia namba moja. Sasa siku ya pili ikawa ni swala la kuchange gia, yani unatoka namba moja unaenda namba mbili mpaka kuzimaliza zote nne. Hapo ndo mtihani ulipoanzia hapo sasa.
Lakini dada anasema bana, hela turudishe. Zile hela zile.
Lakini ambacho anakipata sasa hivi na mafanikio ambayo anayapata sasa hivi ni zaidi ya kile alichonipa. Hata yeye hawezi kukataa kwa hilo, naamini hilo ambacho anakipata sasa hivi. Yeye mwenyewe anakuja kunitambia leo bwana, piga 90 hapa mwepesi.
Wewe tafadhali.
Anakuja kunitambia hapa leo tumetema, Mwamposa bwana huko leo katema kwa sababu ya vijiji vyafu yeye kote sasa anakubalika.
Usinigombanishe.
Akienda kaya anapakia, akija Tangi pakia, Mbezi anapakia. Lakini si kidogo wanaume tunakaziana. Ukifika pale, wewe uko juu hataki mambo hayo unashusha. Lakini sasa akifika kule akigeuza tu hivyo akimpakilia. Kwa hiyo yani ana dada bajaji huwa anataka sana.
Labda akuwa akikusumbua kweli, maanake kama unavyosema abiria alikuwa anakusumbua sana huyu, au alikuwa anaishia kwenye 20,000 tu.
Hapana, kiukweli huyu mdogo wangu. Amna, hana shida. Mshikaji wangu mpaka sasa hivi. Hata sasa hivi nikikwama sometime, sio bajaji inaweza karibika. Nampigia simu, oya kuna abiria fulani kamfuate. Saa nyingine anaweza kanipigia, kuna abiria mfuate sehemu fulani. Kwa mshikaji wangu sana sana. Yeah.
Labda kuna wasichana ama wanawake wapo huko mitaani wanalalamika nao wamekosa kazi, lakini tunaona wewe umejitoa ukaja kufanya kazi ya bajaji. Unawaambia nini wao?
Mimi napenda kuambia wasikate tamaa. Pia wajitafute. Na utakuwa mtu unajua mtu anataka kujitafuta ujue unaweza nini. Kwa sababu mimi sikuanzia tu kwenye bajaji moja kwa moja vup, hapana. Kwa hiyo unaweza ukajitafuta. Je, jaribu ujifunze bajaji. Je, unaweza? Mimi kwa mfano, mimi nisingeweza kuendesha bajaji. Kiukweli kabisa ningetafuta kitu kingine ambacho ni lazima yani ningekiweza tu. Hata kama ni kujenga, ningetafuta, ningeweza, ningeshindwa, ningeenda kupaka rangi, ningeshindwa, yani mpaka ningejua nini naye. Kwa hiyo na wao wasikate tamaa, wasikae tu nyumbani. Kwanza unazeeka. Hivi unajua kukaa nyumbani kunazeesha. Sisi wanawake, mimi nikae tu nyumbani mwezi, napasuka, yani nitakuwa hilo. Kwa hiyo wasiendekeze kukaa nyumbani, watafute nini wanaweza. Kama wanaweza basi wajifunze bajaji. Madereva wapo watawafundisha, madereva wana shida. Umeshindwa kuendesha bajaji, jenga, paka rangi. Sasa hivi kuna hadi mafundi TANESCO wanawake. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kufanya. Hiyo itasaidia kutuinua na kutukwamua kiuchumi. Kwa hata ile kudharaulika, unajua zamani wanawake tulikuwa tunadharaulika sana. Lakini kwa hicho itatusaidia pia kurudisha ile heshima ya wanawake. Yeah.
Mtu labda akitaka kukusaidia kwa lolote lile, pengine kukusogeza mbele kama ulivyosema, ama kwa kingine chochote ili kukunyanyua, labda anakupataje?
Mimi kwa kunipata, mimi napatikana Goba, napatikana pia Tangibovu. Goba Center na Tangibovu ndio vituo vyangu vikubwa. Lakini pia kuna watu ambao saa nyingine nawasiliana nao pia nina account Instagram, natumia Dada Bajaji Official. Nina account Facebook, natumia Dada Bajaji. Kwa Ukiulizia dada bajaji, ukija Goba, ukija tu Tangi Bovu, dada bajaji, yani hata uhangaiki. Yani utaambiwa tu yuko sehemu fulani, yani ni rahisi sana kunipata mimi. Ukiuliza tu dada bajaji, basi umenipata.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.